Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, leo ni siku ambayo kikweli kabisa dunia nzima imezizima, especially mashabiki ambao walikuwa wanashabikia timu ya Barcelona, lakini especially zaidi kwa wale ambao walikuwa wameelekea kwenye hiyo timu kwa ajili ya kumshabikia moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji nguli katika hiyo timu, namzungumzia Lionel Messi. Nadhani leo ni moja kati ya siku ambayo watu wengi wamebahatika kuweza kutazama namna ambavyo Messi ameweza kuangua kilio kama mtoto, yani kilio cha uchungu, kile kilio ambacho kinaonyesha kabisa anaondoka ni kweli, lakini ameumia, yani ameumizwa na tukio zima la yeye kuweza kuondoka na kutoka kwenye timu ya Barcelona. Of course, kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kusikia lolote lile, nadhani hii video ni sahihi kuweza kuambia matukio yote ambayo amejitokeza wakati Lionel Messi akiwa anaaga. Niko na Miss Billion ambaye pia ni shabiki mzuri wa Lionel Messi.
Ndio.
Leo anaondoka, tokeo umemshabikia utotoni kabisa, do remember. Leo anaondoka, imekaa vipi kwako?
Alafu kiukweli, alafu unajua ulivyosema utotoni kabisa, na seriously tumeanza kumsikia Messi au nimeanza kumsikia Messi tangu kitambo hicho, lakini ukiuliza na miaka mingapi, 30 na kitu tu, apata 35 hajafikisha.
Ndio.
Unaona balaa hilo?
Yeah, sure.
Yaani utajiuliza sasa alikuwa anacheza mpira na miaka mingapi
Ilikuwa ni hatari. Messi aliandaliwa leo, tunasema aliandaliwa mkutano maalum kwa ajili ya kuaga.
ya kumuaga.
Yes, walikuwa wanamwaga, lakini pia yeye alikuwa anawaaga, ambayo ilikuwa ni press conference iliyoweza kufanyika kule kule maeneo ya, tunaweza kusema kwamba sio maeneo tu, tunapotaja neno Barcelona basi inakuwa ni brandi tosha, lakini pia linakuwa ni neno ambalo linajitosheleza kutangaza vyote.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aliweza kuandaliwa pia leo press ili kuweza kuagwa na wana Barcelona, lakini pia ye mwenyewe pia kuweza kuwaaga hao wana Barcelona. Na of course pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao leo ameweza kugusa mpaka hisia za watoto wadogo. Kilio ambacho alikitoa kilikuwa ni kilio ambacho hata kama ingekuwa ni wewe ambaye ulikuwa pale by that time, najua kingekuwa ni kilio na huzuni tofauti na hii ambayo unayo, kwa sababu kulikuwa kuna watoto pale, na wakati anawaaga watoto, watu wazima wote kwa pamoja, akawa ameangua kilio bwana, ni zaidi ya kilio.
Kabisa. Na nakumbuka Faruku Bonge Bili IT msomi aliniambia jana hivi, kati ya Messi kuondoka Barcelona, Maulidi Kitenge kuondoka Wasafi, akamtaja na mwingine sijui wa Tottenham, kipi kinaumiza zaidi? Nikamwambia Maulidi Kitenge kuondoka Wasafi, nikawa nimemtania, akanambia we, hamna, Messi anauma wewe.
Huwezi kabisa kabisa, yani kabisa alikuwa yuko sahihi. Messi anauma kwa sababu Messi ameweza kufanya kazi ama ameweza kucheza, sababu ile ndo kazi yenyewe, ndo maisha yake yote.
Ndio.
Amefanya kazi ya uchezaji wa mpira ndani ya Barcelona tokea utoto, tokea ni kinda, unaweza kaona, yani wamemlea, na sasa hivi Messi ni mtu mzima, ana watoto, ana mke, ana familia ambayo inamzunguka pia, lakini pia ana wafanyakazi wengi ambao wanahudumia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaweza kupata ile picha tokea utoto mpaka utu uzima ukiwa bado unafanya kazi kwenye timu moja. Hakuna msanii ambaye kwa sasa hivi tumemwona amekaa kwenye recording label kuanzia utoto mpaka utu uzima, na hakuna mchezaji pia ambaye tumebahatika kumwona akiwa ametoka utotoni mpaka utu uzima kama ambavyo yuko kwa Messi.
Mm.
Ndio maana pia hata wakati anaaga leo, kiukweli alishindwa kujizuia, ikambidi tualie. Na kwa upande wake pia alikuwa anasema kwamba alikuwa anatamani kuendelea kubaki pale pale.
Na ikumbukwe pia kwa jinsi ambavyo nimesoma kama sio kusikia, ni kwamba sio Barcelona, sio Messi ambaye alikuwa anataka kumwacha mwenzie, lakini ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao ndio zimepelekea kufanyika hicho.
Yeah, of course ni mambo ni mengi by the way, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba masuala ya udhamini, unajua, na kule ukiangalia of course wao Messi wanamlipa kiasi kikubwa, lakini kile kiasi ambacho analipwa Messi sio kiasi tu ambacho kinatolewa na timu ya Barcelona.
Mm. Sana.
Timu ya Barcelona inatoa kutokana na wadhamini ambao wanaweka mpunga pale, na wale ndo ambao wanakuwa na nguvu ya kusema huyu mchezaji tuendelee naye ama huyu mchezaji tuachane naye. So ni moja kati ya mambo ambayo pia yameweza kujitokeza. Na kwa upande pia wa Lionel Messi, moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanahitaji ni kumwona anaendelea kuwa mchezaji wa pale.
Ndio.
Nimeona pia hata wakati anaaga wana Barcelona, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa bado hawaamini kwamba Anaondoka kweli.
Ataondoka.
Yeah, yani unaona kabisa nyuso za watu zilikuwa haziko vizuri. Hii picha ambayo wana Hasbian pia wanaiona, wanaitazama, wanaweza kawa wanaona, inaonyesha kabisa kwamba yani yeah, majonzi ni makubwa.
Kuna majonzi ndani yake, watu wanasikitika, ni kawaida,
Unaweza hisi kwamba kuna msiba wakati ni kawaida, lakini kulingana sasa na mapenzi ya dhati ambayo watu wanayo ndio yanapelekea watu kuweza kuumia hivi.
na hayo tunayaita mahaba
Messi bwana, by the way, miongoni mwa vitu ambavyo watu watamkumbuka sana kutoka Barcelona ni baadhi ya mataji ambayo aliwahi kuyatwaa na akayatwaa akiwa na timu yao yenyewe.
ya kabisa.
Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani watavikumbuka sana. Nimepata nafasi pia kuweza kuona baadhi ya mechi ambazo alizicheza. Unajua Messi ukiachana tu na mataji na vitu vingine, bado alikuwa ni icon ya watu wengi kwenda Barcelona. Sasa sijajua ndoto zao zitaenda kule ambapo atakuwa ameelekea ama zitaendelea kuenda Barcelona, kwa sababu watu wengi walipenda Barcelona pia kwa sababu ya Messi, na ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavihitaji.
Kwa sababu ya Messi. Lakini pia sisi tutaendelea kumkumbuka Bili tu vizuri kabisa, kwa sababu kwa chenga za Messi ya unajua ile wanaimba, unaona wanamuelewa vizuri.
Yeah. Mpaka wanamziki, yeah, mpaka wanamziki wa huku, yes. Kabisa. Nadhani pia hata mwana Harris Bidon anaweza kawa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanatambua. Kuna watu ambao waliweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na Messi, wakasema this is the end of an era. Unaona?
Era hiyo. Yes.
Era, an era ya ERA, na wakasema kwamba kwa kitaalamu kwenye mchezo wa soka tunaweza kuita hivyo, this is the end of an era.
Yeah.
Lakini pia Lionel Messi anaondoka Barcelona akiwa tayari ameshashinda mataji. Nikwambia ni mataji mengi, lakini ni 34 mpaka sasa hivi, na ameweza kuweka rekodi nyingine nyingi sana kwenye maisha yake ya soka.
30 na ngapi vile? Ndio. Ndio.
Yaani sio tu issue za taji, bali ameweka rekodi nyingi, kwa sababu Messi alikuwa sio miongoni mwa wale wachezaji wenye roho mbaya, alikuwa pia na uwezo wa kushare kile kidogo ambacho anakipata uwanjani na wachezaji wenzie.
Na wachezaji wenzie, okay.
Kwa hiyo alikuwa anatoa assist, alikuwa pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa na defend pia wasiweze kufungwa kirahisi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitolea sana kusaidia watu wengine pia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini alikuwa na maelewano mazuri sana na makocha yake. Unaweza kuona kwamba ni kwa nini watu wengi wanaumizwa na kuondoka kwake. E bwana, Mwana Hasbiru ni mataji na rekodi alizowahi kuziweka akiwa na FC Barcelona, wanaitaga sana FC Barcelona, sisi tunasema timu ya Barcelona. Alikuwa na mataji 10 ya La Liga, nadhani moja kati ya bwana, huaga ni moja kati, sijui tutaliongelea vipi kwa upande wa Messi, mambo ni mazito, lakini pia alikuwa ameshachukua mataji 7 ya Copa del Rey ambayo ilikuwa tayari inafanya vizuri, lakini pia alikuwa ameshachukua mataji 4 ya UEFA Champions League ambao pia tunafahamu unapozungumzia UEFA Champions League nadhani ni kitu kingine, wanasema another level.
Ndio. Okay. Yeah. Ni kitu kingine. Yes.
Lakini pia anashikilia rekodi ya kuwa na magoli mengi zaidi na klabu moja, sio mengi zaidi, mengi zaidi na klabu moja.
Ambayo na club moja.
Ndio maana nikasema kwamba amechezea klabu moja toka anazaliwa, anakuwa, analelewa mpaka anakuwa mtu mzima na mpaka sasa hivi ana familia akiwa na timu moja. That's why atakuwa ndo mchezaji pekee mwenye magoli mengi ndani ya timu moja. Wengine atajitokeza sehemu zingine, lakini kwenye upande wa goli timu moja basi ataendelea kuwa yeye.
Hapo kwenye goli sasa ni hatari na nusu. By the way, tunafahamu Bili, mimi nasema siku zote uwezo wa Messi.
Ndio
Jana kama unakumbuka, juzi hapa kama siku mbili tatu zilizopita nilikwambia duniani hatakuja kutokea kama Messi, na ukaniambia atatokea lakini sio kama yeye.
hatakuwa Messi.
Hatakuwa Messi lakini atatokea.
Yeah. Yeah, kama ni Messi ni moja, ataendelea kuwa Messi na rekodi za Messi pia zitaendelea kuwa za Messi.
Ila amini kwamba Messi ni mmoja tu duniani. Yeah. Za Messi of course.
Ila tu ambacho nikizungumzia ni kwamba unajua dunia huwa Mwenyezi Mungu anatoa vipawa kwa nyakati.
Kwa wachezaji wetu hawa wa kulala uwanjani eti kuanguka anguka, sidhani kama wanaweza kuivunja hiyo rekodi.
Ndio. Labda baadaye aje mwingine pia, kwa sababu alisha kujitokeza wachezaji wengine, achana na Messi, wakafanya yao pia kwa upande wao. Kwa upande wa Messi, Messi anaendelea kuwa Messi.
Okay.
Yeah, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo mwana Harris Bidon hana budi kuweza ufahamu ni kwamba Messi anaondoka Barcelona kama mchezaji aliyewahi kufanikiwa zaidi kwenye ligi kuu nchini Hispania, kwani yeye pekee ameweza kutupia kambani, yani ameweza kufunga magoli yapatayo 474.
Ndio. Magoli mangapi?
Hakuna mchezaji huyo kutoka huko Hispania.
Hatari.
Lakini pia ameweza kutengeneza pasi za magoli, ndio ile ambayo nilikuwa nakwambia assist nyingi, pasi za magoli zaidi ya 192.
Assist. Okay.
Lakini pia ikumbukwe kwamba Messi pia ni mshindi wa Ballon mara 6, lakini pia ameshinda taji hiyo mara 4 mfululizo Kwa miaka 2009 mpaka 2012, na kisha pia akafunga mwaka 2015 na mwaka 2019 akiwa yuko Barca. Manake ushindi huu wa hizi taji umejitokeza miaka miwili tu nyuma iliyopita. Hii ni 2021, amefunga mara ya mwisho 2019.
19.
MESSI ataendelea kuwa MESSI.
Lakini pia ukumbuke kwenye UEFA au Euro ilikuwa ni UEFA ni nini ile ya juzi ambayo waliibuka
Waliweza kuibuka washindi.
waliibuka na kombe mpaka watu wakasema ameondoka vizuri kiukweli, ameondoka na ushindi.
Ameondoka vizuri, ameondoka vizuri mno. Nadhani mwana Has Video ni tutamkumbuka MESSI kwa mengi. Nihitaji neno moja tu kutoka kwako. Ni kitu gani ambacho wewe utakikumbuka kutoka kwa Lionel MESSI? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia kazi yetu sisi itakuwa ni kuendelea kusogezea zile update ambazo tutakuwa tumezipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.